Niseme kwamba huu ni mkutano wa 18. Kwa hiyo ni mkutano unafanyika kila mwaka na unafanyika mwaka huu ukiwa Tanzania, mwaka unaofanyika utafanyika nchi mojawapo ya Ulaya. Kwa kawaida wao ndio wanapendekeza mahali pa kufanya, na baina yao wenyewe nchi za Nordic, mtu anajitolea kwenda kwamba mimi niko tayari mwaka huu nitaugharimia huu mkutano ufanyike nchini kwangu. Lakini kwa upande wa kwetu wanatuomba sisi kufuatana na mazingira mbalimbali. Kitu cha kwanza kabisa kinachoangaliwa ni hali ya utulivu na amani katika nchi, kwa sababu huwezi kwenda kwenye nchi ambapo hakuna amani. Mkutano ukifanyika una hofu kwamba risasi itapigwa kwenye mtaa wa pili, hakuna nchi atakayekuja kwa nchi yako. Kigezo cha kwanza kabisa mwaka huu cha kuja Tanzania ni kwamba kwanza ni mwaka huu Afrika ndio ilitakiwa kuwa na mkutano Afrika, lakini katika Afrika wakachagua ni nchi gani ambayo mwaka huu ina sifa inayostahili. Na sifa ya kwanza kama nilivyosema ni swala la amani na utulivu. Sifa ya pili ni maendeleo ya Tanzania yamepiga kelele yenyewe yakaiuza Tanzania. Kazi hizi ambazo Watanzania wanafikiri hazishikiki, hazionwi duniani, barabara zinajengwa, meli zinajengwa, sigla inajengwa kwa maana ya mradi mkubwa wa umeme, reli inajengwa ya mwendo kasi. Haya yote yamesikika. Kwa hiyo watu kule wanaona sasa Tanzania kwa niaba ya Afrika ni eneo ambalo linafaa kwa biashara, na hakuna mtu yeyote ambaye anatambua kwamba biashara inawezekana katika nchi hii atabaki nyuma kuja kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo wako tayari kuwaleta ili wawashawishi baadaye watu wao waje Tanzania sasa kwa biashara na uwekezaji.